Washiriki, serikali kupitia mradi huu wa SEQUIP imelenga mafunzo kwa walimu wapatao 40,000. Serikali inatumia fedha nyingi sana, ni nyingi, billions of money. Kwa hiyo mtakapokuwepo hapa mjitahidi sana kuhakikisha kwamba mmepata fursa hii, nyie hawa wachache. Kwa hiyo muwe serious, mfuatilie vizuri, na baada ya hapa mwende mjaribu kufanya implementation ili muone kwamba mafunzo mtakayopata hapa kwa siku 5, tena huko nyuma ilikuwa siku 3 na furaha sasa hivi ni siku 5, naamini yatawasaidia sana. Hapa ni katika effort ya kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amedhamiria kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapata elimu ambayo ni bora. Na ndio maana kuna miradi hii ya SEQUIP kwa sekondari na mradi wa BOOST kwa shule za msingi ambayo inafanya kazi kubwa sana. Kama nchi inataka kusonga mbele kwa kasi kubwa, wanafanya uwekezaji mkubwa kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini ili uweze hivyo vyote viweze kustawi zaidi, vinahitaji tuwe na msingi imara wa somo la hisabati. Kwa hiyo mimi naona kwamba sasa hivi tunapowekeza kwenye ubora na kwamba sasa tumeweka hapa watu wa mathematics, mko hapa. Bila mathematics huwezi ukaelewa vizuri masomo ya science haya. Nadhani mmeelewa umuhimu wenu nyie. Na sisi tuko kushirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo zaidi ili na nyie msaidie kufundisha watoto wetu vizuri.
SEQUIP unafadhiliwa na Benki ya Dunia, World Bank, na ni mkopo wa dola za Kimarekani milioni 500 ambazo ni sawasawa na takriban shilingi trilioni 1.2. Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Utekelezaji wa mradi ulianza rasmi Novemba mwaka 2021 na utakamilika mwaka Januari 2026. Kwa hiyo tuko hatua za mwisho kabisa za utekelezaji wa mradi. Na hadi sasa utekelezaji wa mradi umeshafika zaidi ya 85% ya malengo yaliyokuwa yamewekwa. Malengo ya utekelezaji wa mradi huu, lengo kuu ni kuboresha elimu ya sekondari nchini kwa kuboresha mazingira ya kufundishia, kujifunzia katika shule za sekondari. Na malengo mahususi ni kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari, kuweka mazingira salama ya elimu kwa wasichana waliopo katika shule za sekondari nchini, kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza elimu ya sekondari wanamaliza masomo yao.
Tunapopata haya mafunzo, tukitoka hapa tukayatumie kikamilifu. Twende tukaonyeshe kwamba tumepata ujuzi, tumepata maarifa na tumeimarika katika ufundishaji wa masomo yetu ya sayansi na hisabati. Serikali inatumia pesa nyingi sana kuwaleta hapa, si gharama ndogo. Umetoka Simiyu, umetoka Rorya, umetoka Serengeti, si ndio? Kuja hapa sio gharama, siku 5 ni gharama sana. Sasa ile gharama sisi fadhila yetu ni kulipa tunapoenda shuleni. Hiyo ndio fadhila pekee tutakayoirudisha kwa serikali, sio kitu kingine. Niwaase, ninawaamini sana walimu wenzangu, ninajua kwamba tunaweza, na tukijengewa uwezo zaidi tunaenda kufanya vizuri zaidi. Basi twende nasi tukajiongeze, tuweze kusukuma gurudumu mbele la science katika taifa letu la Tanzania.
Tunafanya mafunzo haya ya walimu wa sayansi pamoja na hisabati, na tukilenga zaidi kuwawezesha walimu njia shirikishi ambazo zitawasaidia kuwajengea wanafunzi umahiri waweze kuelewa masomo yao. Na katika uwezeshaji huo tunawapitisha zaidi kwenye njia shirikishi kama nilivyosema, lakini pili tunawapitisha kwenye majaribio, yani mazoezi kwa vitendo, waweze kujua jinsi ya kufanya experiment. Mwalimu anapomfundisha mwanafunzi aondokane na ile nadharia, kufundisha kwa nadharia, wafundishe kwa vitendo. Ndio hilo ambalo tuna.